Niko tayari boy, na kungoja wewe twende zetu kazi. Uko wapi bwana? Ah, fresh, niko hapa ghetto, niko tayari na kungoja. Dakika 2. Ah, harakisha basi. Da. Huyu jamaa anakawia sana yani, sijui ni kwa nini. Sasa ni saa 12 hajafika. Hapana. Leo itabidi niende tu. Hapa naamua naenda na mguu ili mradi nifike kazi. Hiyo ndo njia ya kufanya kwa sasa. Maana nikisema na ngoja au hapa nitachelewa. Chimami. Chimami mke wangu. Kwani unalala paka saa ngapi mama? Amka basi, kumekucha mama. Watu wanaolala sana wao wamechoka. Unafanya kazi gani? Ah, sawa. Mimi nataka kwenda zangu kazi.
Oh.
Ndio, kidogo nimechelewa lakini mradi nifike kazi.
Sawa.
Sawa, mimi nimekuamsha tu nikuage.
Hello. Babe. Vipi? Uko wapi? Ah, huyu jamaa ametoka. Nataka uje saa hii. Sawa. Fanya hivyo basi. Okay, sawa. Nitafurahi nikikuona. Haya.
Toa kila kitu Oh, kaka chini haraka.
Samehe boy.
Toa kila kitu nacho. Kila kitu nacho.
Sina chochote boy.
Oh, toa kila kitu leta hapa jana. Oh, asante bwana. Asante bwana. Napiga mimi, tutakuwa siku nyingine.
Ay.
Jana bei.
Nzuri.
Sasa leo. Wewe nimekuja pole sana.
Salama, habari yako?
Nzuri.
Karibu, karibu.
Kazi nimemaliza.
Malizana? Okay. Na zile nyingine kakupatia?
Nimemaliza zote.
Mwenzako amefika?
Bado hajafika.
Sasa sikiza, akija mwambie afike ofisini kwangu, sawa?
Sawa.
Maliziana hizo kazi nyingine.
Asante boss.
Sawa sawa, karibu.
Samahani. Bosi amesema umuone, ukifika hivi umuone.
Sasa mambo gani haya? Mambo gani sasa unafanya? Miguu mchuma hiyo unakuja kazini kwa hivyo. Mambo gani sasa? Sasa nisikilize. Kuna watu huko wanateseka, wanataka makazi. Wewe unachelewa, unakuja unavyotaka tu. Sasa sikiliza kijana, toka nje, sikutaki tena hapa. Sikutaki. Toka, toka, toka. Si unamwona mwenzako nimemtoa?
Eh.
Ukiendelea uzembe uzembe na kazi hapa, utatoka kama yeye. Nasikia kwa makini na kazi. Ah, fanyeni uzembe.
Watakuwa nani? Ama shemeji? Lakini hapana, hivi viatu basi ni muhuni kabisa. Ama mke wangu ana cheat. Siamini. Hapa lazima kuna mtu kavamia. Hapa leo nafuma pole pole.
Nitafanya kosa hilo. Nitakuja tu wakati wowote kama unahitaji. Wewe nipigie. Leo nimeenjoy. Tena sana.
Wa mtu hapo. Hapa lazima nimalizane. Vipi kesi? Mambo madogo hapa. Kuna ushahidi kabisa. Hakuna.
Oh, brother, sawa.
Nikuue.
Hapana.
Nikumalize.
Hapana.
Nikuue. Bei. Wewe. Bei. Ina maana mimi nikitoka hivi ndio vitu nafanya? Si ndio? Sijui kwa nini kabisa. Wewe. Umemaliza? Umemaliza? Maliza neno. Wewe. Maliza neno.
Sema kujikaza tu. Lakini mbona mimi? Mola niepushie basi.
Najua la kufanya.
Ah, brother. Na leo umekuja na mchana na nishakuzoea kuja kama na saa 9 hivi. Ha? Kuna nini kwani? Mbona sikuelewi na umekuja bila hata kiatu?
Wewe unashangaa nimekuja mapema na ni sawa ushangae kwa sababu masaa yangu huwa ni jioni jioni, lakini mpaka nimekuja nimekutana na makubwa yani mpaka nimekuja kwako kuomba ushauri yani.
Jua hata nilikuwa ninatoka saa hii ninaelekea kule juu kwenye unajua huwa naendaga kila siku. Lakini saa venye umekuja na umeniomba, sawa, itabidi nikusikilize mwanzo uniambie
Sasa bro, yani kama unaweza tenga muda wako kwa sababu yangu nitashukuru sana.
Sawa. Hebu nielezee.
Sasa kaka, mimi nimepatana na mambo makubwa sana. Yaani hii siku yangu ya leo, amini usiamini, imekuwa mbaya mpaka muda huu.
Kivipi sasa kaka? Mbona unanichanganya?
Sio kukuchanganya bro, nimepatana na masaibu makubwa sana katika siku yangu ya utafutaji yani. Yaani ndugu yangu siamini kabisa yani. Nimepatana na mhuni pale ile pale kwa Mama Fei pale. Kuna ile street watu tunapitia sana sana pale ile shortcut kwenda sokoni pale. Nimepatana na mhuni ndugu yangu, kanikaba, kanipora pesa, simu, hata viatu vyenyewe sina.
Hizi kuna wakora, hadi wanaiba mpaka viatu vya mtu.
Najua ni ngumu kuamini, lakini ni bora ungeamini. Kufika kazini kaka, bosi amenifukuza kama umbwa vile. Umbwa, toka toka toka, sikutaki kabisa hapa na kazi yangu, sijui wewe mzembe nini, amenitusi vibaya sana.
Siamini kabisa unachosema. Sijaamini kabisa.
Ni bora ungeamini. Halafu isitoshe, nilivyorudi nyumbani nimemfumania mke wangu akiwa na jamaa.
Aya. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Bora nilivyoona Firauni ndugu yangu, nashangaa ningeona Goliati ingekuwa vipi kabisa. Si ndio?
Yangekuwa makubwa sana, kwa sababu yule mtu pia alikuwa ni mkubwa
Sana. Sana tena.
Sasa umeporwa.
Mi mwenyewe ndo nimechanganyikiwa, ndo nikasema wacha nimpate mwanangu anipatie ushauri. Sijui unanishauri vipi ndugu yangu kupitia haya masaibu yote ambayo nimekuelezea. Mi mwenyewe nimechanganyikiwa, yani nimechizi kabisa yani.
Siamini kama kitu chenye unaniambia ni hicho. Kama shemegi mwenyewe amekusaliti.
Amini ndugu yangu, mi mwenyewe nimechanganyikiwa, nimechizi. Nimechizi ndugu yangu, mke wangu anakosa nini? Shemeji yako anakosa nini ndugu yangu?
Sasa wewe ukiona hivi, sitakuwa ile ndio michezo yake kila siku. Wewe ukitoka ukienda kazini, kama sisi tunaenda ng'ang'ana huko tunatafuta kazi. Kazi umepata, eh? Sasa ukitoka na asubuhi, yeye sasa hii umetoka umerudi umemkuta hapo. Je, si ile itakuwa si ni michezo yake, ashazoea.
Mi naona kama kweli vile.
Yule ashazoea. Kama shemegi anafanya hivyo, hastahili kwako. Kwa hivyo cha kufanya ndugu yangu hapo, wewe ukitoka hapa, wewe mwambie aende kwao. Wanawake ni wengi, utatafuta mwanamke ambaye anakupenda na wewe unampenda. Sawa?
Bora ulivyonishauri ndugu yangu.
La sivyo nitakuja kupoteza. Na mimi bado ninakupenda, wewe ni rafiki yangu. Sawa?
Ni kweli kaka, nashukuru kwa mawazo yako brother.
Sawa. Wewe fanya hivi, nimekushauri hapa, nenda kamfukuze.
Sawa kaka, mimi nakukubali.
Sawa. Lakini venye unaenda hivi, tutaenda sote tukagawanyike huko mbele. Wewe uende huko kwa shemegi na mimi niwahi kazini.
Sawa sawa, twende.
Sawa. Itabidi hivyo.
Babe, unaenda wapi baby? Please tulia basi. Nisamehe mama, basi turudi tuongee tafadhali. Nisamehe mama. Nakupenda, tambua siwezi kuishi bila wewe mama, nakupenda. Rudi mama tu.
Yule atakuwa mfanya nini yule? Ah, kwani kanywa sumu au ni vipi huyo? Ama ni mtego? Huyu kafa. Hapa sikai hapa.
Ama kweli siku ni mbaya. Hii siku kwangu mimi ni mbaya. Yaani vyote nilivyopitia haitoshi mpaka naona mke wangu ananisaliti. Ama ni michezo yake? Ah, siamini. Siamini. Hii ni siku mbaya kwa kweli. Kweli sana.
Nini wewe?
Mke wako kaka, mke wako.
Mke wangu ana nini kaka? Mimi mwenyewe nimekuja zangu na ma-stress, ona nikoroga yuko na nini?
Mke wako umemwacha nyumbani lakini hayupo saa hii. Mke wako, huna mke wako saa hii kaka. Saa hii mke wako hutamuona tena saa hii kaka.
Kwa nini?
Mke wako hutamuona tena kaka.
Si ndio mimi nimemfukuza, nitamuona wapi tena? Ni aende, mimi hata sina haja naye kabisa.
Sio hivyo, sio hivyo unafikiria. Mke wako hutamuona, yani inamaanisha mke wako amekufa saa hii. Saa hii tunaona utatafutwa kaka. Afadhali upotee kwenye huu mtaa.
Sasa mimi napotea vipi wakati mimi nishamfukuza, yuko tena mikononi mwangu huyo?
Lakini utatafutwa na polisi, jueni mke wako.
Mbona kama haiaminiki lakini Chimami amekufa. Nani amemuua sasa?
Mimi nimemuona amekufa tayari, nimemwona amekunywa sumu, sijui amepata wapi.
Amekunywa sumu.
Nimemwona amekunywa sumu, kwa hiyo huna mke wako tena kaka.
Sawa, ni bora ulivyoniambia kaka, nashukuru sana. Labda hata wangekuja wakanipata kwenye haya mazingira, lakini nashukuru sana.
Sawa, mimi nilichokwambia ni hicho, naomba unisikilize kama kakako. Mimi naenda, naomba ukiambiwa chochote usiniambie kuwa ni mimi. Poa kaka.
Sawa kaka.
Ah? Yes, niambie. Nitakupigia mimi, credit ninayo. Kuna shida gani? Mbona umerudi tena? Amekufa? Imekuwa kwaje? Amefanya nini?
Mimi taarifa nimezipata kutoka kwa rafiki yangu na chenye ameniambia ni kwamba amekunywa sumu.
Amekunywa sumu?
Kutoka kwako nimeenda nyumbani. Kufika nyumbani nimekaa kama dakika 3 sikuingia ndani. Muda kidogo namuona anatoka. Nikafikiria niende nimuombe msamaha, naona. Lakini kwa sababu ya lile pigo ambalo nimempata kwa siku ya leo na kile kitu ambacho amekifanya, nimehisi kama ni michezo yake. Umeona? Mimi nikatulia tu pale. Ile kutulia nikamwona anatoka na mabegi. Unaelewa?
Pale nikamwangalia mpaka nikaona ni kama stress zinanijaa pia pale, nikaondoka. Nilivyoondoka mimi nikaenda zangu maskani, nikaenda ngatulia pale kidogo, napata rafiki yangu anaingia pia, anaambia bro, mke wako amejua, sijui amekunywa sumu nini. Naona sasa
Sasa hapa mimi nafanyaje?
mimi naomba msaada kwako, nisaidie hata kama utanipa hifadhi hapa kwako ndugu yangu. Nahisi kama nitatafutwa mimi.
Kwa hifadhi? Na akili wewe. Yaani unataka mimi nikupe hifadhi kwangu? Na je, askari wakija na kila mtu anajua mimi ni rafiki yako. So atasema pia mimi tunashirikiana na wewe kumua wewe nini? Shemeki. Kwa hiyo kwa rafiki yangu ndio nataka kuletea matatizo hapa.
Sivyo kakangu, mimi naomba msaada tu kwako, nipe hifadhi angalau siku mbili, nitaangalia cha kufanya ndugu yangu.
Msaada gani ili hali unatafutwa?
Ama kweli akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Wewe sio rafiki yangu mwanangu.
Ah, mimi hata kama ni rafiki nataka ukatike, si kuniletea matatizo. Askari ndio kipaumbele watafika hapa kwangu kwa sababu mimi ni rafiki yako. Alafu nataka nikupe hifadhi.
Ndugu yangu. Kipi usichoelewa kuhusu serikali?
Kuelewa nini? Kuelewa nini?
Wewe ndo unakuja juu mimi kuomba hifadhi kwako ndugu yangu.
Ah, hakuna, hakuna. Kama ni hivyo, inua miguu yako njia hiyo ambayo umekujia nayo, rudi nayo.
Sawa sawa.
Tena usiangalie nyuma. Wengine bwana, yaani apate matatizo ndio kipaumbele kuja kwako. Hata kama rafiki yako, lakini mambo si haya, ni aende potelea mbali, kwani atanisaidia na nini?
Kawia.
Ah, lakini simendi kama atakuja tu.
Wewe mbona jamaa hajatokea?
Ah, simendi kama atatokea. Ah, ndio huyo tayari mwanetu. Oh, vipi mwana?
Wewe niambie mwana.
Safi, nakuaje?
Bali.
Ah, bladi mbona umekawia sana
Ah, mishemishe tu.
Ah, umetuweka mwana keti hapo. Alafu vipi design umebeba?
Unaelewa mambo yetu hayo.
Ah, tolee bana tukate kiu mwanangu.
Mambo ya kijanja. Anafanya basi.
Ah, mbona wazengua kama unakisahau?
Tulia. Wapi baba? Ndio hili.
Ause.
Kwani kuna tayari. Tunaenda kusahau kwanza.
Ause, kwani hujasahau kabisa mwanangu?
Bado.
Ah.
Lazima tupate pafu.
Oh, mwanangu bana nasikia ugweu kweli yani.
Mambo bana. Sehemu za siku hizi bana.
Ause, nari iko wapi sasa utoe bana?
Alitoa mbali kweli. Chap chap tuko na kiu bwana.
Nasikia kama tunavamiwa kwa maskani nasikia mweka.
Chukua
Oe.
Wewe nini mshenzi wewe?
Wewe nani wewe mshenzi ni nani mwana? Oe cheki, piga magoti hapa.
Wewe piga magoti wewe.
Piga magoti hapa.
Piga magoti hapa.
Oh, cheki wewe nani bwana? Wewe ni nani?
Umetumwa wewe saidia maneno, yaani wewe.
Umefuata nini hapa?
Oh, mwanangu ana kaka mwera jamaa.
Hapana, hapana jamaa. Mimi ni mtu kama nyinyi jamaa, mnisamehe.
Kwa kaka mwera mwana.
Oye nisamehe jamaa.
Oye jamaa, cheki tunampiga
Oye.
Kwa cheki mwanangu. Tuondokeni jamaa hapa tusije tukamwona.